Unapoona Tanzania ina amani, kuna watu hawalali, waongee, na hakuna mtu ambaye ni nguli kwamba yanayozungumzwa asiyasikie. Kuna kulipwa, kuna uchawa, kuna kuto kulipwa, alafu kuna uzalendo. Sasa tukikaa katika uzalendo, huwezi kufurahia jambo lolote linaloleta viashiria vya uvunjifu wa amani katika taifa. Yaani tuanzie hapo kwanza. Yaani amani kwanza, nchi kwanza. IPM ana umuhimu, lakini IPM hawezi kuwa na umuhimu zaidi ya Tanzania. Yaani hilo lazima tukubaliane nalo. Yaani mimi mtu mmoja kutaka watu milioni 60 wote waingie kwenye kaburi kwa sababu yangu, sidhani kama waliopewa dhamana ya kuitunza Tanzania wanaweza kukubaliana na hilo. Kwa hiyo lazima tuangalie hilo swala, amani kwanza, na hii itatusaidia kwa sababu ukiacha Tanzania ina vitu vingi vya kujivunia. Ukiacha kwamba sisi tunatamani amani, lazima pia na sisi tusiwe waoga kuwaeleza hao waliopewa dhamana ya kuisimamia haki kutenda haki, kwa sababu kiongozi wa dini ni sura ya nchi pia. Yaani mimi ni sura ya nchi. Mimi anaweza kaja kiongozi huyu mtu ni kanali, lakini akija kwangu anapiga magoti, naomba mtumishi wa Mungu niombee, na nimefanya dhambi, naomba unisaidie, niombee kwa Mungu nifanye hivi. Rais the same, anakwenda mbele ya kiongozi wa dini na anaambiwa kapiga magoti, anapiga magoti na kuombea, anapiga magoti, anaombewa. Kwa hiyo wamepewa dhamana ya kusimamia mamlaka mbalimbali, lakini lazima wasimamie haki ili sasa hiyo haki ionekane kwa wananchi na wananchi wajivunie kwamba wana viongozi wanaosimamia haki. Kwa hiyo ikipatikana haki, watu watatawala kwa amani na wanaotawaliwa pia watakubali kutawaliwa kwa sababu haki imetawala. Yes.
Sawa, kuelekea Oktoba 29 mitandaoni huko, na uzuri umekuwa na wewe pia mtumiaji mzuri wa mitandao kupitia hizo kazi zako, ndio dunia imeenda huko. Watu wanataka kuandamana, kuna baadhi ya watu wanatengeneza mazingira hasa kuwatumia vijana kuwashawishi waingie barabarani siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 29. Na wakati huu pia tunasikia bado serikali kuu, lakini pia kwa rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan bado akiendelea kusema kwamba Watanzania jitokezeni, achaneni nao ambao wanaotaka kuvuruga amani yetu. Ili swala la maandamano kwako limekaje wakati wewe unakaa na kundi kubwa la vijana ukielekeza mambo mbalimbali?
Wewe kama mwandishi wa habari ulishawahi kufanya research na kujua maybe sababu hata tano za wao kutaka kuandamana?
Nishafanya na nishatengeneza mijadala kwenye peji yangu na watu wanakuja ku comment.
Wamesema vijana wanataka kuandamana kwa sababu gani?
Wengine wanasema wanaelekeza sana serikali kuu, malalamiko yao yanaenda sana kwa serikali kuu.
Juu ya nini?
Mambo mengi sana. Wengine wanasema ajira, wapo wanaosema mazingira mazuri ya kujiajiri pia hapo hawajayaona.
Kama
Wengine wanasema walioko madarakani, yaani vitu ni vingi sana.
Sawa. Mimi
Hiyo ni kwa ajili yao wao.
okay. Mimi ninachoweza kusema mimi pia nimekuuliza maswali kwa maana si kwa maana ya kukutega, mimi niko very straight. Huwa simuunyi maneno na ambalo sisemi siongei. Yaani niko hivyo. Yaani hata uniwekee bunduki kama sitaki kuongea sitaki kuongea. Yaani mimi sio mtu ikikaa mic mbele yangu nataka niropoke kila kitu. Huwa naongea kwa kodi. Kwa sababu mimi ni kiongozi, ukiropoka jua umeropoka. Swala hili ambalo linaonekana katika mitandao ya kijamii ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe kwa upana zaidi. Hatutakiwi kuwazuia watu waombe haki wanapotaka haki. Ni wajibu wao kutaka haki. Lakini lazima tuangalie sasa wanataka haki ipi, wamepewa kipi, wamenyimwa kipi. Hayo ndio mambo ya msingi ya kujadili. Kwa hiyo vijana wanapokuwa wana complain wanasikilizwa, wana complain kwa sababu ipi? Kwa mfano mimi nimejaribu kuzungumza wakati fulani juu ya masuala fulani ya watu kucomplain juu ya swala la kutaka rais aondolewe madarakani. Unaona bana. Sasa unaposema rais aondolewe madarakani, lazima tuangalie kuna sheria na kanuni amevunja. Unajua mimi nawaambiaga watu ukweli, mimi ni mtu mkweli sana. Kama kuna wakati machafuko yangeingia ni wakati ambapo Mheshimiwa Magufuli amefariki. Pale CDF alikuwa na uwezo wa kufanya chochote pale.
Hayo mapinduzi ambayo ya Captain Tesha yanaonekana.
Hayo mapinduzi sasa.
Hayo mambo hayo pale ndio itakiwa yani pale palikuwa pagumu sana. Sisi tunakuwa tunaangalia mbali sana. Pale palikuwa pazito sana. Lakini Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria na kanuni na ina tamaduni zake, ina miongozo yake. Hii sio nchi ya vurugu. Hii ni nchi ya utulivu sana. Ndugu mwandishi wa habari, unapoona Tanzania ina amani, kuna watu hawalali usiku na mchana. Wanakwenda, wanarudi, wanasafiri, wanarudi. Wamekodoa macho. Kuna watu hapo kwenye laptop saizi wamekodoa macho hivi hawalali. Nani anaingia, nani anatoka? Lengo Tanzania iwe salama. Ingekuwa nchi ya vurugu muda mrefu. Ni watu wengi wanaitakia Tanzania mabaya. Unafikiri watu wanafurahia kuona Tanzania nchi ya amani, nchi ya amani, huko wenzetu mabomu hawa wengine hawapendi, wanaangalia namna gani tutaingiza chokochoko, lengo vurugu zitokee. Kwa nchi hii ina sheria na kanuni ambazo zinafuatwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndio maana watu waliangalia kwenye katiba. Okay, katiba inasemaje? Rais akifa, makamu anakaa. Makamu ni nani? Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akakaa kwenye nafasi yake kihalali, sio kimagendo, sio kiuchawi, kihalali.
Katiba
Katiba inasema, na hakuna mtu yoyote wa chama chochote aliyepinga hilo swala, si Chadema, si CCM, si Chauma, si NCCR Mageuzi, sio Kafu. Hakuna chama kilipinga, kwa sababu kilijua hii ni kwa mujibu wa sheria ni ruksa yeye kukaa pale. Na as you know, uongozi unatoka kwa Mungu. Mungu ndo alijua kwamba ipo siku, upo mwaka, ipo tarehe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
itakuwa rais.
Hajajiweka pale, kawekwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndo kaamua awekwe pale. Lakini unaweza kuona mambo mengi yanatokea, sijui amehusika, sijui kifo cha Mheshimiwa Magufuli na yeye anahusika. Sasa ndo hivyo, Afrika hamna kifo ambacho hakina sababu. Mtu akiamua kuchafua anatumia njia yoyote kukuchafua. Kwa hiyo sasa unapotaka kumtoa rais sasa, kama mujibu wa sheria, sheria na kanuni zinaruhusu wewe kukaa kwenye kiti, wewe unasema tumtoe, huoni kwamba unafanya kosa?
Unapingana na katiba.
Unapingana na katiba. Ukipingana na katiba, maana yake wewe unavunja sheria, na ukivunja sheria nini kinatokea?
Sawa, wito wako ni upi sasa kwa hawa vijana lakini na hawa ambao wana organize ya maandamano?
Wito wangu sio dhambi watu kudai haki, lakini haki inadaiwa pindi ambapo haipo, na haki inadaiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Tanzania ni spinal cord ya amani. Unaona hizi nchi zote hizi mpaka South Africa, Mandela alikuja kutaka hekima, maarifa kutoka Tanzania kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sasa by history.
Unaelewa vizuri? Mozambiki, Namibia, kuna huko mitaa yote huko ni Nyerere, Nyerere, Nyerere. Kenya, rais wa kwanza wa Kenya hawezi kusahau Tanzania. Yule Museveni hawezi kuleta kiburi hata siku moja yule. Anajua Tanzania imefanya nini. Wengine wamesoma hapa hapa, kama Museveni amesoma hapa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Tanzania ni kitovu. Ni kitovu, ni spinal cord. Spinal cord ndio inayoshika mwili mzima. Kwa hiyo Tanzania ni spinal cord ya amani kwa Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Afrika huko kote huko watu wanachungulia nini? Wanachungulia Tanzania kama spinal cord ya amani. Sasa tusijaribie.
Sawa.
Tusiharibu Tanzania sisi wenyewe. Tunaweza tukazungumza na watu wakasikia. Tusiwafumbe watu midomo wasiongee. Waongee, na hakuna mtu ambaye ni nguli kwamba yanayozungumzwa asiyasikie. Hakuna kiongozi ambaye asikii. Wanasikia. Lakini sasa ambacho maybe viongozi hawataki ni ile kushurutishwa sasa. Yani sasa inakuwa commandment. Yani wewe ushauri. Hata sisi watumishi wa Mungu tunatoa ushauri. Unaruhusiwa kumshauri Mheshimiwa Rais. Unaruhusiwa kumshauri waziri mkuu, kumshauri kiongozi yoyote unaruhusiwa. Lakini unafikishaje ujumbe wako? Unafikisha kwa mabavu, kwamba bwana usipofanya minda. Sasa tukifanya hivyo inakuwa vurugu. Kila mmoja akitaka kutumia nguvu, tutajikuta hatujengi nchi, tunabomoa nchi. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, waipende Tanzania, waipende nchi yao, wasikubali kushawishiwa, wasikubali mihemuko. Unaelewa vizuri? Nchi ikishavu ni gharama sana nchi ikiingia vitani kaka, kuirudisha kwenye hali yake ya kawaida ni gharama kubwa sana. Na wakati fulani Tanzania ilipopigana na Uganda ilitumia muda mrefu sana hapo Restoration, ule urejesho wa mambo kukaa sawa ni gharama kubwa sana, yani ni kubwa sana. Ziko nchi zimeingia kwenye umasikini kwa sababu ya vita. Sio jambo la kufurahia, sio jambo la kuleta mihemuko, la kutaka. Of course wengine wanaweza kuanza kukuita chawa, huyu naye tulikuwa tunamwamini. Hapana, tunaangalia mbele. Angalia mbele kwamba sasa kikishanuka inakuwaje? Kikishaharibika inakuwaje? Kwa hiyo lazima vijana wawe makini, wasishawishiwe, watake haki yao, wadai haki yao kimsingi, kwa sheria na kanuni, unaelewa vizuri, kiutaratibu. Kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, watu wanalifanyia kazi.
Sawa.
Yes.